Kama nilivyokuahidi kuonyesha mazingira ya Vatican. Leo kama unaweza kuona ni viti vingi kweli vilivyoko hapa, kwa sababu asubuhi kulikuwa na adhimisho la ukulu wa Mtakatifu Petro, yani kiti cha Mtakatifu Petro. Tunapoadhimisha sikukuu ya kiti hiki hatumaanishi kiti chenyewe, bali basi mamlaka au utumishi aliopewa Petro na baadaye mahalifa wa Mtakatifu Petro, yani mapapa. Kiti chake kipo ndani ya lile kanisa unaloliona kwa nyuma, lile linaloonekana kwa nyuma ni kanisa kuu la Mtakatifu Petro, na basi kiti hicho kipo mahali hapo. Ijulikane kabisa kwamba Mtakatifu Petro alikuwa na viti viwili. Sherehe ya hivi viti vilikuwa vinaadhimishwa. Kiti cha kwanza kipo mjini Antiokia na sherehe yake ilikuwa inaadhimishwa tarehe ya 22 ya mwezi wa pili, na kiti cha hapa Roma, hapa Vatican, kilikuwa kinaadhimishwa tarehe ya 18. Baadaye kanisa lilikubaliana kuadhimisha basi sherehe hiyo ya kiti cha Mtakatifu Petro, kwa sababu tunaadhimisha utumishi, hatuadhimishi kile kiti, tunaadhimisha utume wa Mtakatifu Petro aliopewa, ambaye ni mwamba na juu yake kanisa lilijengwa. Basi tarehe ikawa ni moja, badala ya kuadhimisha tarehe mbili tofauti ya 18 na 22. Sasa tarehe 22 inaadhimishwa sikukuu ya kiti hichi cha Mtakatifu Petro ikiwa ni hapa. Cha kwanza kilikuwa ni Antiokia na baadaye alipohamia hapa basi ikawa hapa Roma. Tukumbuke pia kwamba hapa ndipo alipofia. Kwa ndugu Mkristo, imani yako imejengeka juu ya huu mwamba ambaye ni Petro, na inasimamiwa pia na maalifa wa Mtakatifu Petro ambao ni mapapa, ambao basi mapapa hao wote wanapita katika eneo hili, wanaishi katika eneo hili na kufanya shughuli zao katika eneo hili. Ni askofu wa Roma, kanisa la kiaskofu aliko hapa, lakini basi hili ndo kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Kama mnaweza kuona kwa hapo nyuma inaonekana majengo ambayo ndio makazi yenyewe ya kipapa. Huko ndani anaishi papa na wanaishi pia wafanyakazi wengine, wahudumu wengine wa kanisa na kadhalika. Unaweza kuona pia ile eneo la viwanja vya Mtakatifu Petro ni viwanja ambavyo vinatembelewa na watu wengi. Wengi wanakuja kama watalii, lakini wengine pia wanakuja kama kwa sababu za kidini, kwa sababu za kihujaji. Wanakuja hapa kwa sababu za kidini, kwa hiyo kuja kusali, kuja kuomba neema fulani ya pekee kutoka kwa Mungu. Na ikumbuke pia kwamba ndani ya hili kanisa kuu la Mtakatifu Petro kuna makaburi ya watakatifu na mapapa waliopita. Kwa hiyo wengi wanakuja ili kuingia hapa kuweza kuomba neema, kuweza kuomba baraka kupitia kwa maombezi ya watakatifu. Basi nafikiri ndugu yangu, kama umenifuatilia kwa karibu umeshaelewa kwa kifupi basi maana pia sikukuu ya kiti cha Mtakatifu Petro ambacho kinapatikana hapa na sherehe ambayo ya leo hii imeadhimishwa Kikatoliki, tuseme duniani nzima, katika dunia nzima. Na basi muda ambao sisi tupo kwenye mikutano, nimepata fursa hii kipindi cha mapumziko kuja hapa ili kuweza kuonyesha kidogo pia mazingira haya ambapo ndipo ulipokuwa mwamba na ambapo ndipo lilojengwa kanisa ambayo tunasikia katika Injili Yesu akimwambia Petro, wewe ni mwamba, najua mwamba huu nitalijenga kanisa. Haikumaanisha haya majengo, bali ilimaanisha Wakristo wote, mimi na wewe, ambao ni miamba hai ya kanisa au tuseme ya kuta za kanisa. Kwa hiyo Petro msimamizi wetu au kiongozi wetu wa imani yetu na maalifa wake mapapa wote, na kwa sasa Papa Francisco. Basi ndugu yangu, nikutakie mchana mwema au ni jioni njema au sije ni usiku mwema, na Mungu akubariki sana katika sikukuu hii ya kiti cha Mtakatifu Petro. Tumsifu Yesu Kristo, na kwa heri na asante sana. Naweza tukaendelea kuona tu mazingira haya kwa karibu, kuona pia ni watu wengi ambao wanaanza kwenda kutembelea eneo au kanisa. Ndugu Mkristo, ili kupata tu walao kuona ni watu kiasi gani ambao wanakuja hapa kutembelea eneo hili. Karibu kuona watu upande huu huku ni watu wengi sana, wote wanaenda lazima kuingia kwenye mstari ili kuweza kuingia kanisani na kuweza kwenda kusali au kuweza kwenda kuona mazingira ya ndani ya hili kanisa kuu la Mtakatifu Petro la hapa Roma.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nataka niingie nikaombe kwenye kaburi la Mtakatifu Papa Yohani Paulo wa Pili. Nitakuombea, nitawaombea nyote ambao mnanifuata, ambao mnaniombea, ambao pia mnanisikiliza wakati huu na kuniona. Mungu aweze kuwabariki sana kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili ambaye pia ni papa anayekumbukwa sana katika historia ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo na tuendelee kuwa pamoja.
Ancora più
Nipo karibu kabisa kuingia kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Hapa ni nje mlangoni. Baada ya muda nitaingia hapa ndani. Unaona? Utapata kuona basi kwa ndani kanisa la Mtakatifu Petro lilivyo. Endelea kuwa pamoja nami. Ndugu yangu Mkristo, hili ndio basi kanisa kuu la Mtakatifu Petro linavyoonekana kwa ndani. Kama unavyoona ni watu wengi wanatembelea kanisa hili. Nami nimefika hapa basi ili niweze kukuombea kama nilivyokuahidi, nitakuombea kwa Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, Papa, ambapo pia kaburi lake lipo hapa ndani. Sitaweza kukuonyesha kwa video, lakini basi ahadi zangu za kukuombea wewe zitatimia hapa. Kama unavyoweza kuona ni watu wengi kweli wanakuja kutembelea kanisa hili. Asubuhi ya leo kumekuwepo na maadhimisho hapa ya kiti hiki cha Mtakatifu Petro, ambaye baadaye basi kuna mapapa ambao ni mahalifa wake. Kama mnavyoweza kuona basi kiti cha Mtakatifu Petro kina kwa mbele kabisa, unaweza kuona kwa mbele kabisa ndivyo kilivyo. Kiti cha kifalme kinaonyesha ni kiti cha hali ya juu, lakini basi ni kiti kama nilivyowaambia ni utumishi, ni utume. Swala imani yetu ni ule mwamba ambapo imani yetu ilijengwa.
Oggi è vestito. La statua di San Pietro oggi è vestito per la festa.
Kama za kuona hii ni sanamu ya Mtakatifu Petro. Leo imevalishwa mavazi kabisa ya kipapa, mavazi ya kiaskofu, tuseme mavazi ya kipapa. Huu ndio mwamba ambapo kanisa limejengwa. Ndugu Mkristo, nafikiri unaliona kwa karibu, ndio sanamu ya Mtakatifu Petro hii. Kama unavyoona kona amekaa, imekaa kwenye kiti, inaonekana ni kiti kabisa. Kama unaweza kuona kwa hapo, unaona leo imevalishwa kwa sababu ni ya sikukuu hii. Nafikiri unaweza kuona vizuri, watu wengi wanaenda hapo. Unaona, basi tunasema mbona sanamu ina rangi nyeusi? Hilo ni swali ambalo nitabidi nitafute siku nyingine niweze kujibu. Sanamu inaonekana nyeusi, lakini basi ni ya Mtakatifu Petro Papa. Kama unaweza kuona ndugu yangu, hili kwa kule juu ndio ile wanaita kwa kitaalamu cupola. Hili jengo la kanisa la Mtakatifu Petro kwa juu kabisa inaonekana kama kofia fulani. Wakati nimeonyesha kule kwa nje, kwa ndani ndivyo palivyo. Unaona, unaweza kupaona kule juu na mbele basi ya kiti cha Mtakatifu Petro jinsi panavyoonekana, unaweza kupaona ndugu yangu. Kuna watu wengi kweli hapa mbele, lakini nafikiri unaweza kuona mwenyewe hapo mbele. Hicho ndicho kiti cha Mtakatifu Petro kilipo. Hapo ndipo kiti cha Mtakatifu Petro kilipo, kiti hiki ambacho basi tunaadhimisha sikukuu yake leo. Kama nilivyowaambia, alikuwa na viti viwili, kiti kingine kipo Antiokia na kingine basi kipo hapa Roma. Cha msingi kama ninavyosema ni utumishi, tunasherehekea utumishi.
Petro alitumikia kanisa na maarifa wake wanaendelea ambao ni mapapa. Imani yetu imejengeka juu ya msingi wa Petro huyu, kama Yesu alivyokuwa amesema, wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitajenga.
L'unica cosa di oggi è tutto illuminata perché è la festa della cattedra oggi.
Ndugu yangu katika Kristo, angalia kwa mbele kabisa kule na ukiona kiti chenyewe. Kiti chenyewe cha Mtakatifu Petro ndo kile. Siwezi kuonyesha kwa karibu, kumbe nijaribu kukivuta, haiwezekani kukivuta, lakini basi kile unachokiona chenye rangi ya gold pale ndicho kiti chenyewe cha Mtakatifu Petro ambacho sikukuu yake ni leo. Kuna watu pembeni yangu, fikiri mnakiona vizuri, ndio chenyewe kile pale kinaonekana mbele kabisa, kile ndio kiti chenyewe cha Mtakatifu Petro ambayo sherehe yake ni leo. Basi tumsifu Yesu Kristo. Nakutakia mwendelezo mwema wa siku. Ningekuonyesha mambo mengine mengi ya kanisa hili, mapapa, watakatifu na kadhalika, lakini muda hautoshi. Nafikiri walau kwa kukiona kiti, kwa sababu siku ya kiti chenyewe nafikiri inatosha. Kwa hapa mbele kama mnaweza kuona, ni kanisa lina sehemu mbalimbali, lakini leo sina muda wa kuelezea yote haya. Naweza kuona tu sababu ni sikukuu ya kiti cha Mtakatifu Petro. Basi sasa ukiona kwa hapa, ukiona kwa mbele. Basi ndugu Mkristo, nikutakie siku njema na kutakia kila la heri. Mungu akubariki sana. Kama nilivyokuambia, endelea kukuonyesha mambo mengine mazuri jinsi nitakapokuwa nayatembelea hapa Roma. Sasa narudi kwenye mkutano kwa sababu kipindi cha mapumziko kimekwisha. Nakutakia siku njema, naenda kukuombea sasa. Mungu akubariki sana. Amina.